Mashabiki wengi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanailaumu kamati ya usajili ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa msimu huu wamefanya sajili ambazo hazina maslahi ama hazina faida wala hazina mchango katika klabu hiyo ya Simba Sport Club. Miongoni mwa wachezaji ambao mashabiki hao wamewataja kuwa hawana tija wala mchango wote ndani ya klabu hiyo ni Ismael Sawadogo. Sasa acha tumchambue kidogo Ismael Sawadogo, kwa nini watu wengi wamekuwa wakimnyosha vidole mara baada ya mchezo wa kimataifa dhidi ya Raja Casablanca pale katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa. Kwanza Ismael Sawadogo kutokea huko alipotoka, nikimaanisha klabu aliyotokea kabla ya kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba, alikuwa amekaa nje kwa kipindi cha mwaka mmoja. Sasa nini kiliwapelekea Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka kumsajili Ismael Sawadogo hali ya kuwa alikuwa hajacheza kwa kipindi cha mwaka mmoja, yani mwaka mmoja mzima hajacheza hata mechi moja. Umeona? Lakini bodi ya usajili ama kamati ya usajili ikaona imsajili Sawadogo kama nambari 6 wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama unavyojua Simba Sport Club ina uhitaji sana wa mchezaji nambari 6. Wakaona wamchukue Ismael Sawadogo, mchezaji ambaye hajacheza kwa kipindi cha mwaka mmoja bila kupata mechi yoyote, sio kirafiki wala nini. Hasa mashabiki wengi bwana amekuwa akimnyosha kidole Ismael Sawadogo pamoja na wachambuzi mbalimbali kutokea katika media mbalimbali za hapa nchini Tanzania. Wamekuwa wakimchambua Ismael Sawadogo mara baada ya mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca, ambapo timu ya Simba Sport Club ilipoteza kwa kupigwa mabao 3-0 katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa. Kwa leo mhesabia mipira aligusa Ismael Sawadogo katika mchezo huo dhidi ya Raja Casablanca haijafika mipira 25 na mipira aliyopoteza sio chini ya 10. Umeona? So endelea kufuatilia Juma TZ 255 kwa habari kede kede za kimichezo, bila kusahau tunavuta uchambuzi kuhusiana na matukio mbalimbali ya kimichezo. Kwambie tu asante sana, subscribe, like, share.